Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe, wapendwa katika Kristo. Matumaini yangu uko salama, uko mzima. Ya kwa siku ya leo imependeza, au ni siku nyingine nzuri tena ambayo tutakwenda kuzungumza, lakini kabla hatujakwenda kuzungumza, tutakwenda kuimba wimbo wa wokovu wa 149.
Xero accounting software helped put me on the right path. It's easy to find your numbers all in one place and get a clearer financial picture. So find the power in your numbers and open the right doors with Xero.
Ni wimbo ambao ninaupenda sana binafsi. Ya tuimbe kwa uwezo wa Mungu. Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi, aliyeingia rohoni hakika, akanitilia udari. Nashiba, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi, kwa Yesu Mwokozi wa wote. Nashiba, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi wetu uishio mahali pa kuinuka, e Mungu muumba mbingu na nchi. E Baba, tunasema asante na shukrani kwa kuwa ni Mungu mweza yote. Mungu wetu na Baba yetu, muda kama na huu mwana wako nimesimama mbele ya wana wako nikwenda kuzungumza nao kwa habari za kupitia nyimbo au kipindi cha Gospel Discussion. Hivyo Mungu wangu, ingelikuwa ni heri uweze kuwa pamoja nami, vile vile uweze kuwa pamoja na yote yule ambaye anakwenda kunifuatilia. Hayo machache nikiomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu zangu au wapendwa wangu katika Kristo, nafikiria ni muda mrefu sana hatujasikiliza kipindi chetu cha Gospel Discussion. Hivyo nimeona ni vyema tuweze kujikumbusha tena. Naweza nikasema yawezekana ndiyo mwanzo tena wa sisi kuendelea na kipindi hiki chetu cha Gospel Discussion, au yawezekana tukawa tunatumika mara moja mara moja kwa wiki, lakini niukumbushe tu, tuko hapa kwa ajili yako kukuambia kile kilicho ndani ya wimbo, kwa maana wengi wanasikiliza lakini wasielewe wimbo unaongea nini. Na kwa siku ya leo nimekuja na wimbo ambao uliimbwa na wana wa Mungu wakishirikisha kundi la Furahini katika Bwana, wakimshirikisha vile vile Antoinette. Wimbo unaitwa Viburudisho, ndio wimbo ambao tutakwenda kuzungumzia siku ya leo. Na katika kuzungumzia wimbo huo kuna maandiko ambayo ninataka ukae nayo. Yawezekana nikayasoma na yawezekana utayasoma peke yako. Andika vitabu hivi vitabu.